Mimi nasema kwa kweli jambo hili ambalo wamelileta ni jambo ambalo labda hawakufikiri sana, na mimi siamini kwamba hawa ni viongozi, ni watu ambao wanaweza kuwachafulia hata viongozi wao wa juu, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo lipo kikatiba. Sasa wao wanalileta kama nini? Na chama chao, nafikiri hata chama chao hawakifahamu, sababu chama kina ilani ya uchaguzi ambao ni ya miaka 5. Sasa huyu kama amekaa kwa miaka 5, unamuongezea miwili kwa ilani gani? Kwa mimi naona hawa viongozi ambao wamesema kwamba wanataka kumuongezea muda, hawa hawafikiri vizuri, na nafikiri walikuwa wanajifurahisha tu. Hata rais mwenyewe halitaki hilo. Hata Rais Mwinyi mwenyewe halitaki hilo. Na hii ni nchi ya demokrasia. Sasa kama ameleta hilo, wao inaonekana hawataki demokrasia. Sisi kama ACT Wazalendo ni watu wa demokrasia. Tunaamini kwamba ikifika miaka 5 tutafanya uchaguzi 2025. Tumejipanga kufanya uchaguzi na kushinda uchaguzi na kuchukua serikali ya mapinduzi Zanzibar. Lakini pia na chama changu kisimamisha na muungano, pia sera itakuwa ni hizo za kuchukua serikali. Sasa suala la hili walilolifanya kwa kweli hawa nia yao ni kuleta taharuki. Hawa wanatakiwa waonywe, wanatakiwa wachukuliwe hatua kwamba kwa nini wakaleta jambo hili. Kwa sababu ni kuleta taharuki. Nchi imetulia, nchi haina tatizo. Shida ni kwamba kuna tatizo la uendeshaji tu, lakini swala la usalama liko vizuri. Sasa wao wanataka kuharibu, kuleta taharuki katika jamii. Jambo hili hawa wanatakiwa waonywe, wakemewe, walaaniwe. Si jambo zuri. Wasilete jambo tofauti na jinsi nchi inavyoendeshwa. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ni miaka 5, wao wanaleta miaka 7. Kwa nini wanaleta taharuki? Wanamchafua huyo rais wao pia, ambao ni rais wetu wote, lakini ni rais wa chama chao. Sasa mimi naona kwamba hawa wameshindwa kufikiri, na hili jambo linatakiwa kukemewa, lisijirudie tena, wala wasilete tena mawazo kama haya. Naona wameshindwa kufikiri. Sisi tumejiandaa kuchukua serikali 2025 kama ACT. Mimi naamini kwanza halitekelezeki. Hili halitekelezeki kabisa, halipo kabisa. Na kama likitokea linaweza kuleta athari ndani ya jamii, sio kwenye upande wa ACT Wazalendo. Athari ya jamii, kwa sababu jamii tayari imeshapangiwa mpango, manifesti ya miaka 5. Sasa hii manifesti ya miaka 2 itatoka wapi? Kwa hiyo mimi naamini kwanza halipo. Hao wanajifurahisha tu. Na hawa watu ni watu ambao kama wana nafasi, hizi nafasi zao inabidi ziangaliwe, kwa sababu watakuja kuligharimu taifa hili. Sisi kama ACT Wazalendo tunalani na hatukubaliani na swala hili. Sisi tumeshajipanga kwa uchaguzi na tuko tayari hata ukitokea hivi sasa. Lakini kwa sababu katiba yetu ni miaka 5, tunasubiri miaka 5, na sisi hatuna shaka na kuchukua serikali.